Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mjini Jabiri Shekimweri amewataka wananchi mkoani Dodoma kujitokeza kwa wingi katika kupokea Mwenge wa Uhuru na kushiriki sherehe ya mkesha ya Mwenge wa Uhuru utakaofanyika katika shule ya msingi Chamwino, huku lengo la mkesha huo ikiwa ni pamoja na kusherehekea mafanikio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anayoyafanya jijini Dodoma. Amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu taratibu na upokeaji wa Mwenge wa Uhuru, ambapo amesema kuwa Mwenge wa Uhuru utapata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo mradi wa maji Nzuguni, kituo cha afya Nkuhungu na kutembelea kikundi cha vijana.
Kutembelea, kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi hiyo ya maendeleo. Mwenge baada ya ratiba hiyo ya miradi ambayo itafanyika kwenye maeneo ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Hombolo pale campus mpya ya Miyuji, baadaye utakuwa eneo la Ilazo kwenye shule ya Kiingereza, mchepuo wa Kiingereza English Medium. Baadaye utaenda kwenye mradi wa barabara ya Nzuguni Mahomanyika, mradi wa barabara kilomita 5. Kisha utakuwa katika mradi wa maji wa Nzuguni. Nafahamu Nzuguni kuna shida kubwa ya maji. Kwa hiyo serikali pale ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka karibu shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya mradi huo, utaenda kuwekewa jiwe la msingi. Baada ya hapo kutakuwa na ratiba ya ujumbe wa Mwenge na kukagua klabu za wapinga rushwa na madawa ya kulevya kwenye eneo la chuo cha VETA. Baada ya hapo tutakuwa kwenye mradi wa kituo cha afya cha Nkuhungu. Utafahamu Nkuhungu, kata za jirani za Nala, Kizota, maeneo ya Ndachi, yote yale hayana kituo cha afya. Mheshimiwa Rais ametupatia maelekezo kutokana na mapato ya ndani tumejenga kituo cha afya na Mwenge wa Uhuru utakuwa kwenye nafasi ya kuzindua. Baada ya hapo tutapata nafasi ya kutembelea kikundi cha vijana wameanzisha kiwanda cha kuongeza thamani ya ngozi, vijana wa Faru pale Chamwino karibu na soko la wazi la Machinga. Hapo watatembelewa na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea eneo la mkesha kwenye shule ya msingi Chamwino.
Hata hivyo, katika hatua nyingine amewasisitiza wananchi kuacha watu majumbani kwa lengo la kuboresha usalama.
Mikesha hii tunaacha magoli wazi nyumbani. Tunaacha nyumbani kule ulinzi unakuwa hafifu. Njooni tusherekee Mwenge wa Uhuru kwa wingi, lakini tuchukue tahadhari majumbani pia tuache watu wa kuangalia usalama wa maeneo yetu. Maendeleo wote na wadau wakubwa wa Mwenge wa Uhuru wanaoenzi tunu ya taifa kuwaalika mshiriki tangia katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru mpate nafasi ya kumpokea Mzalendo Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 pamoja na wenzie na itifaki yote ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, lakini kushirikiana nasi kwenye ukaguzi wa miradi na hatimaye kuja kwenye eneo la mkesha. Kama nilivyoongea mwanzo, kutakuwa pia na maeneo ya kutoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru. Tukiwa tumejitokeza kwa wingi, wenzetu tutapata nafasi ya kutupatia ujumbe wa Mwenge wa Uhuru, lakini pia na kauli mbiu zile ndogo ndogo katika maeneo ya mazingira, katika maeneo ya kutunza vyanzo vya maji na kauli mbiu endelevu za miaka yote za kupinga rushwa, kupinga matumizi ya madawa ya kulevya, kuhamasisha rushwa, mapambano dhidi ya malaria, lakini pia mapambano dhidi ya ukimwi. Niombe pia tujitokeze kwa wingi katika mazoezi mengine endelevu kwenye siku ya eneo la mkesha, ambapo pia kutakuwa na upimaji wa damu na uchangiaji wa damu, upimaji wa
Sematv, Dodoma.